Kwa Afrika Kiswahili ndio namba moja, na ajenda hii Mheshimiwa Rais Magufuli amefanikiwa kuipenyeza na imepata kibali ndani ya nchi wanachama wa SADC na tayari ina kibali ndani ya nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Manake nini? Hiyo ni fursa. Nitumie fursa hii pia kuwaomba wananchi, hasa wataalamu wa Kiswahili, sasa ni wakati wa kujipanga kukisafirisha Kiswahili kutoka Tanzania na kukipeleka kwenye nchi wanachama wa SADC, lakini mwishowe ni matumaini yetu ya kwamba siku moja itakuwa ni lugha ya Afrika. Kwa hiyo niwaombe sana baraza letu la Kiswahili, walimu wetu wa Kiswahili na Watanzania kwa ujumla wanaojua lugha fasaha ya Kiswahili wachangamkie fursa hizi. Najua waziri wetu wa mambo ya nje atakuja kueleza namna ya fursa ngapi zimepatikana, nchi ngapi, wapi wakafundishe. Basi nitumie fursa hii kuwaomba sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tusiache tukabaki kulalamika. Kwa hiyo nimesema haya mambo makubwa mawili ni ya shehe, najua alisema mambo manne, lakini leo tuseme haya mawili ya kwamba moja la kiuchumi, lakini la pili fursa ya kutumia Kiswahili kama sehemu ya kujipatia kipato. Maana yake huko duniani wako wanaohitaji kujifunza Kiswahili. Sasa wafanyabiashara, Kiswahili kitatumika kama nyenzo ya mawasiliano, lakini pia nafasi ya nchi yetu kuwa ukombozi wa nchi nyingi za bara Afrika inatumika kama sehemu ya kukupa heshima. Lakini la tatu, aina ya rais tuliye naye, mzalendo, mchapakazi, anayeweza kuwavutia si tu wa Tanzania bali na bara zima la Afrika na dunia, ni kitambulisho tosha cha kukupa wewe kibali cha kwenda kufanya biashara nchi yoyote ndani ya nchi wanachama wa SADC, Afrika Mashariki, lakini na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni haya niliona ni vyema tushare na nyinyi, na mwisho nimalizie kuwapongeza sana ndugu zangu kamati ya maandalizi, waziri wetu Profesa Kabudi, katibu mkuu na timu nzima ambayo tuliweza kushirikiana katika pande zote mbalimbali. Lakini mimi niwapongeze pia wakuu wangu wa wilaya wote watano kwa kazi kubwa walizozifanya, kwa sababu tulitengeneza kamati katika ngazi yetu ya mkoa, na hizo kamati tulikuwa kamati ya usafi, mmeona Sala Msafiri DC wa Kigamboni, tulikuwa na kamati ya shamla shamla ngoma awareness ilifanywa na DC wetu wa Ilala Sofia Mgema, lakini tulikuwa na kamati ya miundombinu ambayo ilikuwa inahusiana na mambo ya barabara. Kwa hiyo madisi wote hawa wote walikuwa na majukumu yao mbalimbali na wameyafanya kwa kazi kubwa sana. Ni ombi langu tu la mwisho kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba sasa usafi tuliouonyesha tuuendeleze. Usafi huu usishie hapa tu, tuuendeleze kuhakikisha kwamba jiji letu linabaki kuwa safi, na tufahamu pia ya kwamba ugeni huu uliokuja hapa sasa hivi kutakuwa na mikutano sio chini ya 30 ndani ya mwaka mmoja ambao viongozi mbalimbali watakuja, kwa sababu mwenyekiti wao ni Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maanake watakuja kwenye nchi yetu, watakuja kwenye mji wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe pia wasije wakarudi tena wakakuta mazingira yamebadilika, tumerudi kwenye uchafu wa zamani. La hasha, waje wakute tumeboresha zaidi na zaidi. Na Rais Magufuli si tu kwamba anatutengenezea miundombinu bora, bali anazidi kufanya na mji kupendeza. Ukiangalia pale Tazara, ukaangalia Poti, ukaangalia Coco Beach, ukaangalia Ubungo, haya maeneo yote anazidi kuyaboresha, na sisi tumuunge mkono wananchi kwa kuhakikisha kwamba hatutupitaka ovyo, lakini pia maeneo yetu yanakuwa masafi. Sasa kuna mtu mmoja aliniuliza jana, nafikiri juzi, akauliza swali, sasa hii SADC sisi tunasaidikaje? Sisi wananchi sasa tunanufaikaje na hii SADC? Tunasikia tu SADC, MAKONDA kila kitu tunasikia SADC, SADC. Sasa huyu kweli amesikiliza hotuba ya rais vizuri? Sababu kama ukisikiliza vizuri hotuba ya Rais Magufuli ambaye ndio mwenyekiti wa SADC, utaziona fursa nyingi sana. Sasa rais aongelea habari ya biashara, namna ya kupata soko lako, angalau uuze mahindi, ukishindwa mahindi hata njegere uuze, yani fursa zote hizo hujaziona. Sasa hata fursa ya Kiswahili na yenyewe huwezi kuiona, ya kwamba Mungu ametusaidia, rais wetu kafanikiwa, kapambana, tumeingia mpaka kwenye fursa ya Kiswahili. Sasa wewe huwezi kufanya ya kiuchumi, huwezi kufanya ya kibiashara hii, huwezi kufanya ya Kiswahili, basi olewa basi angalau hata ile ya kuona kuolewa na yenyewe uioni. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi ya kwamba hizi fursa ni za kuchangamkia. Rais hawezi kuja kukuwekea fedha mfukoni. Tafuta sasa hivi namna ya biashara na soko lilivyo katika dunia. Tafuta namna ya kutumia Kiswahili. Yaani wewe Kiswahili hutaki kufanya biashara ya kuuza mahindi, hutaki, yaani vyote hivi hutaki, basi Katika hata hilo moja la ndoa, angalau unaweza kaolewa na nchi mojawapo ya SADC au ukaoa huko. Nafikiri huko mbele ya safari unaweza kujikuta tuna passport za kama za Afrika Mashariki, au utabahatika na wewe angalau kuwa na hilo. Lakini nina uhakika kwamba hauwezi kubeza jitihada na kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu na heshima. Na mfahamu tu marais hawa wote waliokuja ni kwa sababu Tanzania imeendelea kubaki kuwa kisiwa cha amani. Tanzania imeendelea kubaki kuwa chanzo cha mafanikio, na wanaona mapinduzi, na wao wanatamani kuona ndege, wanatamani kuona standard gauge. Mmeona tumepewa hata pongezi nyingi kwa ajili ya mradi wetu wa umeme ambao Mheshimiwa Rais ameshauzindua, megawatts zaidi ya 2115 kwa wakati mmoja. Haya ndio mapinduzi ambayo tuendelee kumuunga mkono Rais wetu Magufuli, lakini pia tuzitumie fursa za kiuchumi anazozileta. Na mwisho, uimara wa mahusiano yetu kati ya Tanzania na mataifa mengine una tija kubwa sana katika mustakabali wa amani na utulivu wa taifa letu. Karibuni kwa maswali. Walimu walioko kwenye mkoa huu ambao hawajapata kazi, kwa sababu usije ukajikuta unaondoa walimu wako wote, lakini na wale wengine wenye nafasi hiyo tutaweza kuwasiliana na, kama nilivyosema kwamba Wizara ya Mambo ya Nje itatusaidia kuratibu vizuri. Kwa hiyo ni kujitokeza kwao tu, wakiona kule ni mbali wanaweza wakaanza katika nafasi ya ofisi ya mkoa kupitia afisa elimu wetu wa mkoa, alafu wakapata taratibu zingine zote. Lakini la pili ni swala la kampuni ya usafi, tushawaambia wanajiandaa, kwa sababu tunatamani tuwe na usafi ambao endelevu. Hatutaki kuwa na usafi wa matukio, tunataka tuwe na usafi endelevu ili jiji letu libaki kuwa safi. Rais wetu ameshatuonyesha mfano, kwa sisi hatuna budi kuendelea. Lakini mfahamu tu swala la usafi hili ni tabia, na nyinyi wanahabari mna nafasi kubwa sana kusaidia kubadilisha tabia ya wananchi. Kwa hiyo tuwaombe na nyinyi katika nafasi zenu mtumie kama sehemu ya kuhamasisha wananchi. Sio lazima mpaka kampeni ianzishwe na mkoa au ianzishwe na wizara au ianzishwe na serikali kwa maana rais, lakini hata nyinyi wenyewe kwenye vyombo vyenu vya habari mnaweza mkatengeza ka program kana kuongelea habari ya usafi ili kuwafanya watu wote wazidi kuwa aware na swala la usafi na umuhimu wake. Lakini pia muongelea swala hilo la usafi ni kwamba mkakati huu upo ni wa kuendelea. Hasa la mwisho lile la watu wa bodaboda ni kwamba vyombo vilivyotoa maelekezo vitoa maelekezo ambayo yako clear kabisa. Kwa hiyo wao wafuate tu hayo maelekezo na kuhakikisha kwamba yanatekelezeka kwa wakati kama ambavyo mambo sasa atakapoona inafaa anaweza kutoa tena maelekezo mengine. La mwisho lilikuwa la nani?
Mpango wako ule wa kuwaita wale wanaume ambao wale wanawalaghai wale.
Kwanza nilichofurahi ni kwamba kwenye hili jambo linagusa maisha ya watu wengi sana. Kwa sababu nilipata nafasi pia ya kupitia Qur'ani nikakuta kumbe kuna maelekezo maalum. Lakini nimepitia Biblia pia kuna maelekezo maalum juu ya habari ya kuoa na kuolewa. Na watu mfahamu tu kwamba matatizo tunayoona kwenye jamii yanaanza katika ngazi ya familia. Kama baba na mama hawajakaa vizuri, utajikuta na watoto waliotupwa barabarani, kuna watu wametoa mimba, kuna watoto wanaotumia madawa ya kulevya, kuna watoto wanaingia kuzaa katika umri mdogo, kuna majambazi wanatengenezwa, kuna hawa watu wanaobaki kutukana wenzao tu kwenye mitandao. Yani ni matokeo ya familia. Maanake kama hakuna mambo yaliyokaa vizuri katika hii ngazi, utajikuta hapo unajiuliza sasa huyu anayetukana kwenye mitandao ametokea wapi? Lakini kumbe ni matatizo ya kwenye familia. Kwa hiyo ni muhimu sana tukashughulika na hili jambo la familia kwa kiwango kikubwa ili litusaidie kujenga jamii na nchi iliyostaarabika yenye kutakiana mema usiku na mchana. Ukisoma sheria Cap namba 29, sheria ya ndoa, kifungu cha 69, 70 na 71, ni kosa. Tena ukienda cha 71 kimeweka wazi ya kwamba unaweza pia hata ile zawadi aliyopewa mtu kwenye mahusiano ukaidai mahakamani na ukalipwa. Kwa hiyo kama kuna mtu alihonga ST alafu akaenda kwa ajili ya niaba ya kumuoa yule mtu, alafu yule mtu akaingia mitini, ana uwezo wa kwenda mahakamani na akaidai ST yake karudi.
Na sheria imeweka wazi ya kwamba ndani ya mwaka mmoja hiyo kesi lazima imeshafunguliwa na imepatiwa majibu. Sasa niwaambie wananchi, SADC imeisha vizuri. Sasa tujipange, na sisi tunajaribu kuangalia muda mwafaka, tutatafuta vyombo vyetu vya habari na tutafanya programu hii kuwa live kurusha mjadala wa haya mambo ya mahusiano. Kuna watu wengine nimewasikia na moja ya channel moja ya BBC walivyonihoji wakasema wengine sasa tuko kwenye imani ya kidini tunaruhusiwa kuoa watu wanne. Sisi hatukatazi kuoa idadi ya watu kwa mujibu wa msingi wa imani. Hatukatazi kuoa idadi ya watu kwa msingi ya matakwa yako wewe na uwezo wako, ya mapenzi yenu. Oa kadri utakavyo, hata kama unataka kuoa watu 800 oa. Lakini sisi tunachokisema, usiweke promises ambayo mtu anajiandaa kuolewa na wewe, anaanza kupanga mipango ya ndoa, inafika hatua mpaka na ndugu zake wengine wanachanga mpaka na send off na nini, unamvisha na pete, anatumia akili yake na muda wake na mawazo yake yote kwenye yale mahusiano, miaka mitatu, minne, mitano, akihangaika tu, alafu mwisho wa siku unakuja kuingia mitini. Huyu umemharibia kabisa future yake, umemharibia mawazo yake. Sasa huyu sheria inamlinda na ana haki ya kuchukua hatua za kimahakama, na wewe ukawajibika kwa mujibu wa sheria. Mjadala unakuja, tujipange. Na najua wako rafiki zangu wengi sana ambao kimsingi huwa ni wanaongoza kupromise kuoa, akiwemo na Diamond. Wana idea tu kuoa kuoa kuoa. Sasa nataka tujipange. Inawezekana siku moja wale wote walioahidiwa wakaenda mahakamani na wakapata haki yao. Na lengo letu sisi sio kuwabuguzi watu. Hili jambo tutajadiliana wote. Na wananchi mkisema hili jambo halina maana, mheshimiwa mkuu wa mkoa, usihangaike nalo kabisa yani. Sasa msiniulize idadi ya watoto wa mtaani mbona wanaongezeka. Ukiniambia jambo halina maana kabisa, mheshimiwa mkuu wa mkoa, usihangaike nalo. Msiniulize swala la vibaka kuongezeka. Msiniulize swala la mmomonyoko wa maadili. Maanake haya yote ni matokeo ya mahusiano mabovu. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wengine wako ofisini ana hasira tu. Kuna wengine akimwona mwanaume anakasirika kabisa yani. Kinachomuuzi nini? Ana reflect maisha aliyoyapitia na mateso ya mahusiano aliyokuwa nayo. Kuna wengine wamegoma hata kuolewa, maskini ya Mungu. Kuna wengine wako na watoto wanahangaika kuwalea peke yao kwa sababu ya mahusiano mabovu waliofanya nini? Waliopitia. Na wengine wametoa mpaka mimba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hili jambo linahitaji mjadala mpana zaidi, mjadala ambao sisi, kuna baadhi ya system, nilikuwa nafanya mahojiano pia na ndugu zangu wa Voice of America, kuna baadhi ya system zinaonekana huko duniani wanafanya vizuri. Sasa dunia inashangaa, kumbe Tanzania wanaweza wakaanza mfumo ambao wao walishakapiga hatua. Nikuulize tu swali, yule unayemwahidi, na wengine wanadanganya mpaka nafikia hatua anasema tuzae kwanza na nitakuoa. Anapoingia kwenye gharama ya kuzaa mtoto alafu ukamwacha, manake tayari umeshamuingizia doa kwenye mahusiano, anakataliwa asiolewe na mtu mwingine kwa sababu tayari anahesabika ni mtu aliyefanya nini, aliyezaa. Kuna wengine mmezaa alafu watoto wanakataliwa kwenye familia. Siku ya baba amekufa, unaenda hata kuweka shada mnakataliwa. Yaani mtoto hatakiwi kuaga hata mwili wa baba yake, hatakiwi hata kuweka shada kwa sababu hatambuliki, mliyafanya haya mambo siri. Sasa mtu mmoja akasema, bwana, unajua haya mambo ni private, sasa kwa nini unataka kuambia? Sikiliza, mambo haya yangekuwa private, tusingekuwa na First Lady. Asanteni kwa kunisikiliza.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.